Asante sana kwa kujiunga nasi katika Baraza la Siasa. Leo tunapiga msasa ama tunajadili swala la Kenyatta kuwatema wengine na kuwapa madaraka wengine na pia kuwabadilisha wengine kama vile Monica Juma, kunaye Rachel Omamo, kunaye pia Kiunjuri ambaye wengi wamemuita Nzige. Labda ile ndio picha ambayo tulikuwa tumeambiwa ukiona picha piga picha. Lakini kwenye studio tunao wachanganuzi wa kisiasa pamoja na kijana mmoja ambaye anasema yeye ni wakili. Labda kabla tujaenda zaidi, mwelekezi wangu ananiambia kuwa kuna tatizo kidogo la kimtambo, lakini tunaangazia baadhi ya masuala ambayo yametokea wiki hii, ikiwa ni pamoja na Uhuru Kenyatta kujaribu kuwaleta karibu watu ambao ni wa Mlima Kenya kwa baadhi ya mambo ambayo amefanya kama vile kuweza kutoa pesa ambazo zitasaidia pakubwa katika sekta ya ukulima. Lakini kwenye studio tuanze na wakili, labda tujitambulishe, wengi wenyu nyote isipokuwa Kaberia si wageni hapa. Labda tuanze na kujitambulisha.
Wakili Robert Odanga, mwanasheria na pia mchanganuzi wa kisiasa.
Asante sana.
Yes.
Tuende kwako Karl Marx.
Karl Marx Odhiambo, mchanganuzi wa kisiasa. Najua kuna titles huwezi sema kwa Kiswahili.
Yes.
Asante.
Aha, na mgeni wetu mpya kabisa, mara yake ya kwanza kuja kwenye studio zetu, nikiwa ni mimi nahodha wa kipindi hichi,
Yeah.
Asante sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki. Majina naitwa Kaberia Bariu na pia mimi ni mchanganuzi wa kisiasa na nimefurahi sana kuwa hapa.
ambaye anaegemea upande upi, Tangatanga ama Kieleweke?
Mimi mpaka niko zote.
Atatueleza. Lakini kwanza kabisa twende ndani ya mjadala wetu wa leo, Kiunjuri. Nini ambacho kimeharibika? Ni nini shida? Shida iko wapi?
Kiunjuri ametiwa adabu. Ile unasikia mtu kuchapwa kiboko. Kiunjuri ako kwa serikali ya ni minister wa serikali ya Uhuru, lakini unaona ukiangalia vizuri ameegemea upande wa Tangatanga sana. Yeye amekuwa one of zile sauti kubwa sana za kusikika Mlima Kenya ya Tangatanga. So unaona Uhuru amesema kwamba unaona mimi ni president, mimi si MCA yule mdogo pale mjini unaanza kucheza cheza na jina kubwa. So I think
Kaberia, labda unakubali ametiwa adabu?
Well, kwanza nakubaliana naye kidogo, lakini pia tukiangalia katika utendakazi wa Kiunjuri pia imekuwa na maswali mingi sana. Ukiangalia katika ile sekta alikuwa ya agriculture au ya kilimo, imekuwa na shida mingi sana kutoka mambo za mahindi, imekuja na mambo mingi ambayo pesa mingi zimeweza kuvujwa katika wizara ya kilimo. Na tuliona hata ile siku kulikuwa na ile the public event ambayo Uhuru mwenyewe aliweza kumwambia hadharani na akamwambia ni jambo kuwa hataweza kukubali. Lakini pia hata kutokana na hapo Kiunjuri ameweza kuwa na mambo mingi sana, itilafu mingi. Kwa hiyo na pia kwa upande wa siasa pia amekuwa akiegemea sana upande wa Tangatanga ambayo ameweza kuleta siasa mingi sana katika mlima wa Kenya ambayo haijakuwa ikiendanisha na ajenda ya rais, kwa sababu alisema hii ni wakati wa kufanya kazi, siasa itakuja baadaye.
Anatueleza kuwa Kiunjuri amekuwa akijihusisha na siasa. Karl Marx labda, lakini ni Kiunjuri peke yake. Kuna akina wengine pia wako humo humo, angalia akina Wamalwa ambaye ako katika ugatuzi.
Asante sana Salome. La kwanza, unajua mabadiliko ya baraza la mawaziri ambaye imefanywa juzi na Rais Uhuru Kenyatta yaonekana imeleta hisia tofauti. Pia ukiangalia vizuri mambo na miaka, I mean, siasa ya miaka 2022 iko ndani. Ukiangalia pia mambo na incompetency iko ndani. Mambo na Jubilee kama chama sasa pia kusambaratika kwake pia iko ndani. Naam, nikiangalia vizuri ama nikichambua mambo na Kiunjuri, unajua Kiunjuri kuanzia mwanzo alikuwa karibu sana na Rais Uhuru Kenyatta. Katikati ni kama aliona ya kwamba ni kama rais ni kama ako karibu kuacha mambo na uongozi. Sasa akaegemea upande wa Tangatanga ambapo ni naibu wa rais.
So hapo siasa ya miaka 2022 imechangia kuonekana ya kwamba ni kama tayari yeye mwenyewe alikuwa ashaona ya kwamba mimi upande sitakuwa na rais lakini nitakuwa na makamu wake. Hiyo ni ya kwanza. La pili, ukiangalia tuseme ikiwa ni mambo na nzige na BBI ndio sasa imemla Kiunjuri, basi kwingineko tunaweza sema ya kwamba naibu wa rais William Ruto sasa aangalie kabisa, kwa sababu ni kama ameanza yeye pia kumulwa tu hapo ndani na siasa ya na pia ni kama wameanza kumlegeza kwa ile siasa ya miaka 2022, kwa sababu hao watu wote ni wale wamemwegemea na ni hao ndio wanachujwa na hakuna sauti. Sasa unajua ya kwamba huwezi kuwa ya kwamba kuna rais na wewe mwenyewe rais wewe uwapinga tu ukiwa ndani.
Labda Robert, sijui tumesikia akisema ati kuwa Kiunjuri alitazama hivi akaona wakati unayoyoma, Kenyatta labda anaenda sasa retire atoke siasa. Kenyatta kweli anaondoka?
Hii kitu tutaiangalia kwa two parts. Kitu cha kwanza ukiona saizi Kiunjuri ametoka kwa serikali. Saizi sasa anaweza tangatanga vizuri na Ruto. Saizi wanaweza tangatanga vizuri, aende Mlima Kenya, aongee vizuri, akuwe the voice yenye Mount Kenya iko nayo. Kwa sababu tukiangalia 2022 politics or hapo or thereafter, nani ako na voice Mount Kenya sasa? Nani anaweza beba watu wa Mlima Kenya? Na ukiona mtu mwenye alibaki, mtu mwenye anaweza ongea saizi alikuwa Kiunjuri, na Kiunjuri ndio huyo ametolewa. So saizi Kiunjuri ako na two options. Option ya kwanza ni ile kuegemea upande wa tangatanga completely, akuwe tu mtu wa kutangatanga, aende Mlima Kenya. Ama option ya pili ni ile so kusema tu enyewe, kazi nilipatiwa, kazi watu wanapewa hiyo inaisha, lakini nashukuru sana rais kwa kunipatia hii kazi nitende, na ningependa sana kufanya kazi na rais tena. Naona akisema hivyo atakuja atulie na alafu pia ukiangalia ilikuwa pia show of authority. Uhuru ukimwangalia vizuri, amekuwa kwa ile point ya watu wake wanapiga kelele, wanaegemea pande tangatanga, wanamtusi hadharani, lakini hajaonyesha muscle yake kama president. Finally alionyesha muscle yake. Ukiangalia the key ministries before wakianza Uhuruto walikuwa wanashare the key, lakini sasa hizi all the key ministries Uhuru amechukua akakaa nazo. Sasa unajiuliza Ruto baada kwa serikali ama is it proper Ruto a resign? Yeah, aendelee tu kwa opposition politics.
Asante sana. Kabla tuje kwako Kaberia, tunakusihi mtazamaji usiwe mbali na mjadala huu, tupigie simu. Nambari yetu ya simu iko katika pembe ya runinga yako. Pia tutumie jumbe fupi za SMS. Lakini Kaberia, labda unaweza tueleza, amesema kuwa Kenyatta ameweza kuonyesha nguvu zake, sasa mimi ndio kusema. Lakini kuna jambo ambalo tunalikumbuka kabla Kiunjuri kuja pale, Kenyatta alikuwa amemsihi usiwanie ugavana, labda angewania ugavana Laikipia, lakini sasa ameleta mtu mpya. Ameleta Mutahi Kagwe ambaye kumbuka, Mutahi ni mtu ambaye alifanya kazi katika kama waziri pale wakati wa Kibaki, na pia kumbuka nani ambaye alikuwa MC wakati wa ule mkutano pale Mlima Kenya.
Kwanza asante sana. Kwanza wacha nikurudishe nyuma kwanza kihistoria. Wakati chama cha Jubilee kilikuja, kulikuwa na muungano wa chama wa vyama vingi, na hapo chama cha Kiunjuri ambacho kinaitwa the GNU kiliweza kuwa moja ambacho kiliweza kuungana ili kiunde chama cha Jubilee. Na niyo wakati kuwa rais aliambia Kiunjuri, wewe sasa usiwanie kiti cha ugavana, lete chama chako ndani tuweze kuwa chama kimoja na tuunde serikali, hapo tutaweza kufanya kazi na wewe. Na kwa ukweli rais aliweza kufanya hivyo kwa sababu alimteua kuwa waziri wa devolution wakati ambao Anne Waiguru aliweza kutoka kwa akisema ni masuala ya ugonjwa, akitaka the lighter duties. Lakini ukiangalia hivyo pia katika mambo ya Mlima Kenya saa hizi vile iko imekuwa Kiunjuri ndiye ako na ile sauti like the spokesperson vile mambo iko. Tukisema kidogo tu akikaribiwa na Peter Munya ambaye pia tunamuona kwa upande mwingine ako kwa ile sekta sana kwa serikali. Na kuna kitu moja nimekuwa nikiweza kwenda kwa mikutano moja mbili ya hizo, hata hiyo Mutahi Kagwe alikuanga.
Labda kidogo kabla uweze kutoa maoni yako, kuna simu ambayo tumepata kwa sasa. TV47, hello.
Halo.
Hello, tunakusikiza. Labda unaweza tueleza jina lako, unapiga kutoka sehemu gani na maoni yako ni ipi?
Hata mimi naitwa Baraka Mfraidi. Halo.
Hello, nakusikia.
Mimi naitwa Baraka Mfraidi. Mimi natoka Mombasa. Nilikuwa tu nasema je, kulingana na hii rais aliposema kwamba amevuta kazi. Je,
Tumepata shida ya kimtambo, labda unaweza endelea na hoja lako ambalo ulikuwa umeweza kuwasilisha wakati huu.
Nilikuwa nasema kuwa waziri ambaye amechukua hiyo sekta ya kilimo, Waziri Peter Munya, ukiangalia wizara ya kilimo iko na historia pia refu sana. Hata Ruto wakati wa muungano alikuwa ni waziri wa kilimo wakati wa Raila Odinga na Kibaki.
Kwa hivyo unasema ambaye anafutwa akiwa waziri wa kilimo anakuwa deputy president, ama unasemaje?
Sio sio hasa, lakini nataka kuonyesha kuwa wizara ya kilimo iko na nguvu sana kwa mawizara ingine kama vile treasury, na hiyo na ni kitu ambayo rais yeyote ambaye ako mamlakani anaiweka karibu sana na yeye. Vile tu unaona kuna wizara ambazo rais kama wizara ya foreign affairs, ya kilimo, ya treasury, ambazo waziri wa rais yeyote anaziweka karibu. Na ukiangalia vile alikuwa ameweka Kiunjuri hapo kwa wizara ya kilimo, kwanza ukiangalia hata kwa parastatals iko na nyingi sana, 26, kuonyesha ni nguvu sana katika nchi ya Kenya, na pia bajeti ni kubwa sana. Na alikuwa ametrust Kiunjuri kwa hiyo, na vile hata ameweka Munya kwa hiyo wizara inaonyesha kuwa Munya pia ni sauti kubwa kutoka eneo la Mount Kenya, na kumekuwa na siasa mingi za hiyo.
Karl Marx, labda tueleze, every action has a reaction.
Siasa ukimiscalculate ni hivyo umeenda. Hakuna siasa ya reaction whatever. Those are just to console selves. Ukweli ni kwamba kwanza tuangalie pale awali, nadhani unaona muungano ya Uhuru Ruto ilikuwa ni kwamba au wenyewe ni kulikuwa ni mambo na kuenda pale ICC kwa sababu ni ICC iliwaleta pamoja, lakini wakati hii mambo na siasa ilisambaratika, okay, ama tuseme ilitupwa mbali, hapo ndio sasa mambo na kukua na Uhuru Ruto iliisha. Hapo naye Wakenya wakubaliane naye. So ingawa walikuwa bado wanaweka mambo na sisi tuko pamoja, tunaweza endelea pamoja, siasa itakuwa vizuri, mimi yangu 10 yako ngapi, hiyo naye haikuwepo sasa, kwa sababu mambo na kitu yenye iliwaleta pamoja tayari ilikuwa imeisha. So hapo ndio sasa wale wenye walikuwa wamepeleka chama zao, niseme hizo GNU, chama ndogo ndogo pale ikaweka Jubilee, kila mtu sasa ndio akakuja aone ya kwamba haikuwa ni mambo na kujenga Jubilee ambapo tuseme ingekaa milele, lakini ilikuwa ni interest ya wale wawili wenye walikuwa na kesi pale ICC. Sasa wakati wamemalizana na kesi, hakuna njia yoyote mtaendelea na mambo na kitu yenye iliwaleta pamoja tayari imetupiliwa mbali. La pili, okay.
Labda tuchukue simu kidogo. TV47, hello. Tumempoteza huyo, lakini ya pili
Pole sana. La pili, Kiunjuri tuseme, unajua sasa kama wadadisi, ukiwa kwa siasa hakuna mambo na kusema ya kwamba tuta unite ama nitaongea kwa sauti kulingana na wale nitakuwa nimeleta karibu. Wewe mwenyewe utajitokelezea uonyeshane ya kwamba uko na ubabe. Unaona kama sasa hii rais anafanya nini? Anawaonyesha ya kwamba niko na ubabe na mimi mwenyewe ndio niko kwa helm of power. Mtu yeyote hata kuwa ametoa kwa line, mimi mwenyewe nitafanya nini? Nitawaonyesha ya kwamba hauko ndani, wewe uko nje.
tumeonyesha
So Kiunjuri hakufanya hesabu vizuri. Anaweza kuwa alikuwa na sauti kwa sababu ya chama chake, lakini hakuangalia mbele kushinda kukua tu na chama. Hakuangalia 2022 nitakuwa wapi na chama yangu. Yeye mwenyewe aliangalia ya kwamba interest yangu ni kuingizwa kwa serikali, ambapo nikiambiwa nisigombenie mambo na serikali ya kata, ambapo tunasema ni governor, kukua governor. Yeye mwenyewe aliangalia interest yake kwanza ya kuchaguliwa awe kama appointiwe
waziri.
kama waziri. Lakini ya kwamba tuiangalie kwa undani. Hii mambo si mambo na Kiunjuri peke yake. Hii mambo sasa imefika mahali inakunja sasa ile nguvu ya makamu naibu wa rais. Anaambiwa ya kwamba sisi kuwa rais na we mwenyewe unaendesha serikali nyingine kando yangu. Mimi mwenyewe ni rais. Utanipea nafasi niendeleze serikali ama wewe mwenyewe uende na watu wako wale wanafikiria wewe pia uko na nguvu na serikali nyingine kando yangu. Sasa hapa watu kama kuna mtu yote ako karibu na yeye na amejiwekelea ama amejitokelezea, anaonekana ako na nguvu. Yeye mwenyewe sasa wale wa ndani wa serikali Wanakuja sasa kuwang'oa polepole. Sasa hapo nguvu yao ipunguzwe kiasi, waambiwe kuna serikali. Hakuna serikali ya watu wawili, serikali ni ya mtu mmoja.
Haya, asante sana TV47. Hello.
Hello, mi naitwa Jacob kutoka Siaya.
Hello. Asante sana, umetupigia simu kutoka Siaya. Maoni yako ni yapi?
Mimi naona saa zingine huyo Kiunjuri haikufanya au kufanya kazi vizuri. Sasa rais aliona aweke mtu yenye anaweza kufanya kazi kwa wananchi vizuri.
Haya, asante sana. Huyu ni kijana kutoka Siaya. Lakini kumbukeni, baraza ni baraza, si ati mnajifungia. Mkisikia ametoa point ambayo unasikia hiyo kidogo ingilia kati tu.
Sasa ukiangalia kitu vizuri, Kenya tuko na ile mentality ya dini. Tuseme ya kwamba kama saizi Ruto ana believe watu wa Central wako na dini yake. Before 2017 Raila alibelieve watu wa Central wako na dini yake. Ukiangalia kuna one factor hapa, watu wanashinda wako na dini ya watu ni watu wa Central, na watu hawalipi deni ni watu wa Central.
Naye pia unajua, kabla hujaendelea,
Ukijaribu kuangalia, ngoja ngoja, watu hawalipi deni.
wacha nikwambie, kwa siasa hakuna deni. Kwa siasa deni ya siasa inakuanga ni betrayal.
Yes.
Sasa tukiwa na wewe na mimi mwenyewe ni kuahidi chochote, tukifika pale mbele na niende nipate Salome amekubaliana na maono yangu, mimi mwenyewe nitakung'oa na nikuambia ya kwamba Salome yako ndani wakati nimekung'oa.
Yes. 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 Tupilie mbali.
Sasa ndio maana betrayal in politics settles all what we call agreements of memorandum of understanding, all these alliances and coalitions.
Nataka
Which are broken every time there's a
Yes, na
Precisely.
new election.
ukiangalia it is a very sad situation. It's a very sad situation kwa Wakenya wenyewe kwa sababu we do not get people appointed because of their qualifications. Mtu apati kazi kwa sababu ako na qualification, anaweza tendea Wakenya kazi. Kuna watu kwa hii cabinet reshuffle wenye wako incompetent. Bado wako tu pale pale ndani. Unaona, hakuna kitu mwaifanyia wananchi. Lakini because of hiyo political muscle tunaongea juu yake. Alafu tukirudi politically, maneno ya deni kwa hapa na nakuacha tunakubaliana ya kwamba kuna opposition kali sana kwa Uhuru Central.
Okay.
Kuna opposition kali sana kwa Uhuru Central, lakini sasa tunajiuliza, who is the father of politics in Central? Mwenye alikuwa amebaki father figure or whatever it is, the voice that was there was Peter Munya na Kiunjuri, si ndio? Kiunjuri ndio yeye ashakuwa tamed. Na Kiunjuri hata sasa akipiga kelele hakuna.
Labda niulize, anasema Central kwa kulikuwa Kiunjuri ndio alikuwa sauti. Kila mtu analaumu Kenyatta kuwa Kenyatta hajaweza kujitokeza na kusema huyu ndiye naachia. Kwa vile siasa wengi wanasema kuwa Kibaki alijitokeza na akasema na kuonesha watu nataka Uhuru, akampa labda Uhuru anatuonesha kuwa nani Mutahi ndiye
Uhuru. Uhuru, yes. Raila.
Salome, wacha nikwambie, kwa siasa usiai ngoja ya kwamba mtu yoyote akuwekee mkono utakuwa fulani. Uhuru mwenyewe alikuwa anajua hawezi, lakini alitumia system ya kuonyesha ya kwamba anaweza. Sasa yeye mwenyewe alitumia system ndio wajenge ile tunasema kingdom ionekane yeye mwenyewe ndio anaweza. Si eti alikuwa anaweza by
Lakini alikuwa no,
2010. So that spokesperson ni kitu inaletwa. Unajua in politics these are things they are artificial, they are man-made.
nani alipatia Uhuru the power ama kitu ya let's say idea yenye anaweza kuwa president or something? It was Moi.
Okay, politics.
Hii ilikuwa idea ya Moi.
Okay.
Unaelewa?
labda
Na Moi alipatiwa hii idea na nani? Na Kenyatta. So ilikuwa ni kulipa deni.
labda kidogo tupate simu moja tu, simu moja.
Yeah?
Mohamed Mahmud kutoka Mombasa, karibu TV47, labda tupe maoni yako.
Halo,
Hello, tunakusikia.
jambo.
Jambo.
Ni Mohamed Mahmud kutoka Naivasha.
Aha, oh, kutoka Naivasha, okay. Aha, maoni yako ni gani?
Maoni yangu tunaongelea mambo ya Kiunjuri kufutwa kazi kwake.
Ndio.
Mi naona president amefanya kazi yake. Juu sisi kwa Kenya tumezoea kama mtu president amefuta waziri fulani kutoka eneo fulani, watu wote wanafanya maandamano, mtu abebe msalaba yake. Hata kama ametoka kabila lako ama eneo lako, mtu abebe msalaba yake, sababu kazi ilikuwa yake. Kwanza hiyo mawaziri amesimamishwa kazi ni waziri moja ama ni watatu? Halo.
Hello, nakusikia.
Eh.
Haya, sawa, asante sana.
Ndio mimi nauliza, halo, halo, usikate simu, halo.
Haya, sema, sema.
Halo.
Uliza, uliza, uliza tusikie.
Sema, aha.
Halo. Halo.
Aha.
Mi nasema president wacha afanye kazi yako. Sababu hakuna kazi ya serikali ya watu wengi. President ya Kenya ni moja na tunapata amri yake, na mi naona amefanya. Kama mtu afanye kazi abebe msalaba yake. Kuna wengi wamesoma Kenya hii na wanahitaji hiyo kazi.
Na kwende kabisa.
Kama mtu ametendea kazi, wacha aende nyumbani.
Haya, sawa, asante kabisa. Maoni yake ni hayo.
Na ameleta idea yake kwa ile chini nimeshinda nikisema. Unaona? Issue ya deni hakuna. Unaona? Issue ya deni hakuna. Lakini ukiangalia Uhuru mwenyewe alipatiwa hiyo power na ilikuwa ni issue ya deni. Ukikuja ilikuwa ni imetoka kwa Moi. Moi akasema Uhuru anaweza. Tukaenda Kibaki bado ni the same same tribe akakuja. Unaelewa? So ukijaribu kuangalia, ukijaribu kuchanganua, Moi alilipa deni kwa sababu alipatiwa mamlaka akalipa, akarudisha. Lakini swali moja inaulizwa, watu wa Mlima Kenya watawahi lipa deni lini?
Haya.
Is this the time Uhuru ana realize ya kwamba nafaa kulipa deni, nipatie Raila uongozi? Is it? Unajua lazima ufikirie vizuri, kwa sababu ukiangalia Uhuru hakuna mtu wa Central amevuta karibu akasema nitakuachia uongozi. Hakuna mtu amemfanya akakuwa strong.
Na
Lakini amejishikilia sana na Raila. Unaona? Ameacha Ruto wenye walikuwa wameteseka pamoja wakatengeneza serikali. Ameegemea upande. Is it time Uhuru amerealize akasema ya kwamba niko na deni ya watu fulani nafaa kulipa?
Okay,
Salama, kwanza tukiangalia swala la Mlima Kenya, mimi nimetoka upande wa Mlima Kenya.
Yeah?
Na Mlima Kenya iko na maswala mingi sana, imekuja na miungano mingi sana, iko imeleta wa Meru, imeleta wa Kikuyu, wa Embu, ni ngome kubwa sana.
Embu.
Na wakati nasema hivi namaanisha kuna kura mingi sana Mlima wa Kenya. Ndio maana katika siasa ya Kenya lazima mkipiga hesabu yenu kwa meza, lazima muangalie Mlima Kenya. Ndio maana Robert anasema kumekuwa na maswala ya deni. Hata ukiangalia ile hesabu Ruto walitumia na Uhuru, walipiga hesabu wakaangalia Rift Valley na hivi na Mlima Kenya, wakaona kuna coalition wataweza kuunda, na pia kuna ile ya Raila pia. Yes.
Lakini kwa hiyo coalition unasema umerealize ya kwamba out of all the tribes ziko Kenya, wenye saizi wananungunika ni kabila moja peke yake. Sisi tukiongea juu ama region moja, kila sisi kabila, semi kabila, tusema region, semi
Lakini wacha na mambo ya huyu wakili inaonekana
unajua ni kwa sababu unajua shida yenye iko hapa ni kwamba
region moja sasa hii inanungunika, kila mtu ako sawa, watu wanapigwa tear gas kwa police station, kila mtu anacheka apart from a few.
siasa, sikia, siasa ya urithi, siasa ya urithi.
Unaelewa? Saizi tunasema kwamba kuna watu walikula tear gas wamezoea, au ni masoja wa tear gas. Wewe umerushiwa tu maji kidogo umeanza kulia.
Wacha tumuulize mwenyeji wa Mlima Kenya atueleze.
Bado hujaonja. Tueleze tusikie.
Kenyatta amefanya jambo ambalo linaitwa knee jerk reaction. Ameambia watu wangu sasa maziwa itanunuliwa na shilingi 33.
Yes.
Ametoa pesa coffee inaitwa Cherry Fund. Eh?
Yes, Cherry ya coffee.
Na yote haya kuna wadadisi wa kisiasa wanasema ni kutaka pesa i circulate, watu wa Mlima Kenya wafurahi, BBI ipite. Labda tueleze kuhusiana na hilo.
Nikienda kwanza, kuna pia ingine tulipewa ya miraa bilioni 1, na nimetoka katika eneo la upanzi wa miraa na tumeweza kuona zimeweza kufanya mambo mbili tatu, lakini vile nimesema, ukiangalia upande wa Mlima Kenya, na ni ukweli vile Karl Marx amesema, tumeweza kuwa ni ile eneo wananchi wanajihisi kuwa limetengwa sana kwa mambo ya maendeleo. Rais mwenyewe ukihesabu ile mara ametembea mara huko Mlima Kenya akileta maendeleo, kulaunch project ni chache sana ukilinganisha na zile ameenda huko pande zingine za opposition, ambaye
Lakini hii suluhu ya kutoa hizi pesa, je, itarekebisha, itafanya mambo
Unajua
hiyo mambo ya kutoa pesa.
yakuwe bora?
kwanza wacha tuongee kulingana na ukweli yenye iko. President hawezi sema nitatoa pesa fulani alafu mwanze kufurahia kwa sababu hiyo budget iko wapi?
Exactly.
Unajua saa zingine unajua wananchi tunakuanga overwhelmed over nothing.
Serikali hatutatenga, tumetenga.
Juu ukitenga pesa, hakuna budget imesoma pesa yote ya kutolewa milioni 300 ama niseme bilioni 2 iende sijui kwa sekta fulani ama unanielewa? So ni kwamba this is a political statement ambapo lazima irudi pale bunge au wenyewe watenge pesa iwekwe pale iende kwa hiyo sekta ya kilimo.
Tulitenga alafu
Kwa
Iangazie ya kwamba sasa tukisema ni mambo na chai, iingie pale kwa chai. Mambo na miraa, kwa sababu hata miraa yenyewe hamkuangi organized ambapo kuna kasako ya miraa. Unajua miraa si kitu eti kuna mbegu mahali mtu anaweza enda aweke na apande miraa. Unanielewa? So mtu akikwambia anapeana pesa na haina sako, haina organization, haina hata unit yoyote. Hata sasa hivi ukienda kwa mtu mwenye anapanda miraa pale Meru, na wewe mwenyewe wewe uko na kamiti pale, wale waoria wanakuja wanachuna wanaenda naye.
Mimi ni mpanzi wa miraa.
So hakunanga organization kwa mambo na miraa.
Naomba nikukosoe kidogo tu, kidogo tu.
So wacha kwanza, wacha nikueleze juu
Hiyo ni point of order.
hapana, this is a political statement and we need to agree.
Kwanza lazima
So president akisema ya kwamba Salome, my fellow pundits, akisema ya kwamba kuna kapesa imechangiwa mahali ama imetolewa mahali fulani, miraa na coffee hizi ni vitu tofauti. Coffee ukienda kuna ka coffee farm. Wewe umewahi sikia cooperative, I mean umewahi sikia cooperative whatever ya nini ya miraa mahali? So hiyo tuache kando, tutaongelelea.
Kwa hivyo kidogo kidogo, wacha tusikie.
So kitu nasema ni kwamba pesa ikichangiwa, niseme president amekuja akasema political statement ya kwamba nitatoa pesa ama tutakuwa tumetenga pesa kwa njia fulani, sisi wenyewe kama wananchi ndio sasa we need to hold him accountable. Where will we get this money? And who is going to actually finance this given project? So ambapo hiyo pesa ikitolewa ndio sasa tukisema itaenda huko itaonekana. Lakini mambo na kuongeza bei, unaona bei, the government does not have the power to set prices.
Ndio maana nilikuwa nataka kuuliza iwapo KCC watanunua maziwa na shilingi 33 ama 35 ama 40, market forces huenda zika baada ya miezi 2 zikabadilisha mambo,
Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh. Ndio maana nakwambia these are political statements and now we need to hold the presidency accountable, kwa sababu ukisema maziwa itanunuliwa kwa shilingi 33, we mwenyewe umeenda pale ukaangalia parameters ya KCC na the competitor around, niseme kama Brookside ama nyingine, ye mwenyewe kuna wale wameenda wakatengenezea hao, niseme kama sako wanachukua maziwa na wanaweka pale, wanapata some other goodies apart from kuwalipa 25 shillings, kuna other benefits. So ukimwambia 33 na akose zile benefits, unajua mkulima atakuja aseme afadhali nipeleke pale nipewe 25 na bado niko na nini na benefits, na wewe umeenda ukaset prices na hao wenyewe wakose these benefits.
napatiwa chakula napatiwa.
So what is the essence of this? So before tukimbilie, lazima tungeangalia,
Are you setting prices na wewe pia ni mtu unauza maziwa?
and yeye pia ako na interest.
Unaona?
Unaona, you can't set a price for a
Hiyo ni kitu ambayo tunaita
conflict
farmer.
conflict of interest.
of interest kabisa, hiyo nakubaliana nayo kabisa.
Yeah, haikubaliwi hivyo.
Na kwa hivyo Kenyatta statement yake tu
Salome.
Political statement.
ni ya kuexcite watu wa Mlima Kenya wakubali
Yes.
Mpatiwe kidogo.
kubali.
Unajua watu wa Mlima Kenya na watu wa sana sana watu wa Mlima Kenya na watu wa Bonde la Ufa walisema si uchawi
Maombi.
ni maombi. Sasa ile kuomba Kabere yenye mliomba, eh?
Kabeda
Maombi yenu inajibiwa tenfold. Unaona?
Hiyo nayo ni
Kuna wale walisema hawa wahalifu wameshinda wakiandamana, polisi chukua chapa kabisa, chukua tear gas wamwagie. Hawa watu wanalia saa hizi. Ndio maana tunasema hivi, ukiwa kwa serikali ama ukiwa mtu wenye uko na mamlaka fulani, angalia vizuri ujue ya kwamba kesho unaweza kosa huu mamlaka na mtu mwingine anaweza kuwa kwa mamlaka.
labda kidogo kabla tusiendelee sana na huyu mtu alisema I'm going nowhere, I'll be back.
Unaona leo? Yes.
Kwa hivyo tunasubiri, lakini angalia Monica Juma ameondolewa akapelekwa wizara nyingine na wakabadilishana na Rachel Omamo. Swala zito hilo, swala zito.
Kwanza
Licha kuwa wanahabari wengi hawajaweza kuangazia swala hili. Nini ambacho Kenyatta aliona?
Rachel Omamo, kwanza Rachel.
Kwanza tukiangalia wizara, ni wizara zipi hizo ambazo au wameweza kubadilishwa?
Wizara ya Defense.
Wizara zito sana, defense ni kama zile nilikuwa nasema, ni kama ile uti. Unajua president is the commander in chief of the defense forces,
Na kuna soldiers wetu wamekwama Somalia.
na iko close, iko karibu sana na roho yake.
Hiyo pia ujue.
Ingine ni ile ya foreign affairs ambao pia ni kitu ambao rais ako close sana na, lakini tumeweza kuona pia kumekuwa na mabadiliko vile tulianzia na huyu waziri wa yule wa sports saizi Amina Mohamed, ikakuja ikabadilika ikaletwa huyu mwingine wa Ambassador Monica Juma, na pia sasa kumekuwa na mabadiliko mingi, lakini pia kumekuwa ambayo uhusiano wa Kenya na nchi zingine pia kumekuwa na masuala ibuka ambayo amekuwa hapo.
Amina. Juma ndio.
Ukiangalia kumekuwa na hii mambo ya Afrika, ile Kenya inataka kuwa permanent member wa
Katika ya UN Council.
UN Council, na pia kumekuwa na ile mambo ya uhusiano na katika pia Kenya na nchi za Afrika Mashariki. Kumekuwa na mambo ya Tanzania, kuna mambo hapa ambayo haiwezi kueleweka. So pia kwanza, apart from ile kuangalia mambo mingi ya siasa, kuna strategy ya utendakazi na rais ambaye anataka kuhakikisha kuwa Kwanza foreign affairs inaweza kufanya kulingana na ile agenda yake.
Lakini labda tuende kwako Karl Marx.
Yes.
Je, nani Monica Juma ndio ambaye amedemotiwa? Kumbuka ndio ambaye ameshushwa. Kumbuka wakati wa Amina tulikuwa tunasema Amina anafanya kazi sana, alafu tukasema labda ni PS wake. Tukasema Monica Juma labda ndiye anafanya kazi, Na sasa Monica akaletwa pale, sasa ameondolewa.
Anafanya kazi.
Acha niwaambie leo. Kamera yangu ni gani? Ni siasa na power. Power inakuanga kwa defense. That's why president anaitwa chief of
Commander in chief.
Commander in chief. Umeiona hii waziri, yani niseme ministry yote umeisikia jina ya president ikiwekwa hapo? Kwa sababu wanajua mahali popote power iko ni kwa defense. Now they are reorganizing because there is a way that ile power yenye ilichukuliwa 2013, wenye walileta Uhuru kwa power hawajaridhika hadi wa leo ya kwamba Uhuru anafaa atolewe. Kwa nini atoke kwa uongozi? So lazima wareorganize ya kwamba huyu jamaa tutamshikilia na wapi. So mwananchi wa kawaida mtapewa hii information ya kawaida, hii mtachukuliwa, unaona hii BBI tukimbie naye left, right, center, nini nini. These people are reorganizing. Then finally they will tell you, sisi ndio tulikuleta hapa, hauna njia yoyote ya kutoka ama hauna njia yoyote ya kutuambia unataka kurita. So wakati watakuwa wanamweka pale, lazima wawe na now the forces yenye itachapa hii karata yote. Achana na hii yenu ya kupiga kura. Hii kupiga kura ni wewe unajua ya right yako. Hiyo ni ya mwananchi wa kawaida ya kusema ya kwamba nimepiga kura naonyeshane kidogo. Ukweli ni kwamba power, presidents are not elected. Si umeniambia hii ndio kamera yangu? Presidents are not elected, they are selected. So those few people wanaenda kukaa mahali na saa hii ndio sasa wanatengeneza nini? Na ndio maana deputy president hakuona mapema.
Lakini tukisema vizuri, ukiangalia Ministry of Defense imekuwa one of the best performing ministries yenye tumekuwa nayo in the last quarter. Rachel Omamo alifanya kazi nzuri. Alafu pia ukiangalia, of course tuna accept ya kwamba kuna masojas wetu wengi sana wenye bado walikwama Somalia. So ni ile issue ya, unajua, ni ile issue unasema umefanya mpaka hapa before ukuwe na kitu inaita complacency, ilete mtu mwingine ashikilie. I don't think
There is no demotion when it comes to nani, Juma.
No, I don't think nafaa tuangalie tuanze kusema ya kwamba tuanze kuangalia the negatives all the time. Pia tunaangalia the positives in these ministries. There are ministries that are performing very well. Na the ministers are doing a fantastic job. Sasa kama minister kama huyo na ministry kama hiyo, it's not bad to refresh the face na useme ya kwamba let's run things differently. Kuna hii ministry ingine haifanyi kazi vizuri, hebu tukuvute tukulete upande tuone kama things can change.
Odanga, there's some ministries that are not audited in this country. Let me just help him one point.
Kwa
There are some ministries that cannot be audited.
Swala hili la defense ni swala ambalo lina uzito sana.
Yes. Yes.
Na kuna baadhi ya mambo tunaweza kusema kuwa tuseme hivi na hivi na yakaenda yakatuletea pia shida, lakini acha tuangalie ministry nyingine
Kitu lazima tukubaliane ni kwamba nani atakuwa demoted.
ya health, ile ministry ya health.
Kitu imekuwa ni kumshift.
Angalia Sicily Kariuki, angalia Sicily Kariuki jamani.
Sicily naye.
Ametolewa kwa ministry ambayo ina pesa sana, ministry ya afya, mpelekwa kwa maji.
Sasa yeye amefanya kazi gani? Hata afadhali huko kwa maji anaweza kuwa labda sijui. Hakuna mtu incompetent, somebody who is a very I mean, you can use all the terminologies, bush league, these are banglings. Somebody who does not even understand where they're coming from, where they're going, and we still need to have them, like the Kiunjuri thing. The next person you will see going home is Keter
Charles Keter ambaye Ndio kawi.
of the energy. Because these are not the people that you can feel anywhere.
Lakini labda wewe unaweza tueleza, ni mtu ambaye ametoka eneo.
Kwanza ukiangalia Sicily Kariuki ako na historia refu sana, vile alianzianga hata kwa wizara ya vijana, the Ministry of Youth. Na tunaweza kuwa nakubaliana sana rafiki yangu Karl Marx vile anasema kumekuwa na mambo mingi sana incompetence ama utendakazi wake hatujaiona sana kwa wananchi. Unajua kuna wizara kazi ikifanyika tu unaona yenyewe kazi inafanyika, hata ule mwananchi ako mashinani Kama Matiang'i, lakini vile alipelekwa kwa wizara ya afya tumeweza kusikia mambo mingi sana.
Kama Matiang'i.
Hata kumekuwa na unakuta hospitali kama Kenyatta National Hospital ndio kumekuwa na mambo mingi, unakuta mashine za kansa hazifanyi, mara kuna migomo ya wauguzi, mambo mingi sana imeweza kuenda mrama katika hiyo wizara. Lakini ukiangalia pia kuna historia refu pia ya Sicily Kariuki na Uhuru Kenyatta ya ambao wamekuwa na urafiki wa kikazi.
Na wamekuwa ni pale ambayo kuna ile loyalty ameweza kujijenga sana kwa urahisi.
Kama Waiguru
Mtu akisa
Na licha ya kuwa alikuwa ameitwa pale bungeni kuweza kuelezea swala la leasing of equipment hasa
na
equipment, yes.
kwa county, swala ambalo lilionyesha kuwa kuna ubadhirifu wa fedha nyingi sana.
Yeah. Fedha mingi sana katika wizara. Ni ukweli, nakubaliana na hiyo.
Na sasa nani angefaa kwenda nyumbani? Ni yeye ama ni Kiunjuri ama
Ni yeye, lakini ndio nasema sasa yeye ni mmoja anapaswa kuenda nyumbani, lakini ameweza kujijenga sana ile tunaitanga the loyalty, na pia ameweza kuwa anajua kucheza siasa ile tunaitanga soft politics.
lakini wote ndio maana
Hautamuona kwa makampeni kwa huko akiongea mambo ya Jubilee, lakini ni mmoja ambaye ameweza kupanga sana na kuleta eneo la Mlima Kenya sana sana ile soft kwa upande wa Uhuru Kenyatta, na ako very loyal kwa Uhuru Kenyatta. Ndiye maana hata kama kazi yake iendi vizuri, ndiye mtu utaona ako karibu sana na rais na ni vigumu sana kumtema nje.
flower girl wa rais.
Yes.
Labda tuangalie swala la BBI. Wengi wanasema haya ni matayarisho ya BBI. Maoni yenu kuhusiana na BBI, utengano ama ndio uwiano ama ni upamoja? Maeneo yanakosana, watu wanakosana, wengine wanapendana. Tumeona swala la eneo la
Unaona, wacha niseme hivi. Kukuja pamoja kwa, niseme ile muungano
Handshake.
muungano ya kwanza ya Uhuru na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Uhuru,
na
Ruto.
tukimalizia
William Ruto, wale walipokuja pamoja tuliona ya kwamba walikuwa wanaongelelea umoja wa Wakenya. Ni kweli? Now, mkiwa tayari mko kwa nyumba yenu nyinyi wenyewe wawili, naye mmoja pia alikuwa ameachwa nje akakuja sasa akaungana na nyinyi. Shida ni nini naibu rais aone ya kwamba sasa yeye ndio wakiwa wako pamoja ndio unity, na mwingine akiingia ndani wakuwe pamoja, sasa hao wote sasa unity inafanya nini? Then inamaanisha kwamba haikuwa ni unity. So swali lazima tuulizane kama wananchi. Mradi ya BBI ni ya Uhuru, ni ya Rais Uhuru Kenyatta.
Ama namna gani?
Na swali ni kwamba mbona naibu wake anaipinga, na anaipinga akiwa ndani ya serikali ama anaipinga akiwa nje ya serikali?
labda wewe unaweza tueleza mchanganuzi wa kisiasa.
Kwanza tukiangalia mambo ya BBI, ni wiki moja tu imepita ambayo rais aliweza kugazeti official, wale walikuwa hiyo task force. Saizi iko gazetted na imetengewa bajeti. Tumeona mikutano imeanzia kuenda, wamekuwa pande ya Kisii, Kakamega kuna mipango,
Kisii, Kakamega.
Bukhungu,
Meru kuna mipango, bajeti imetengwa, bajeti kubwa sana. Na nikikwambia mambo information nyingine, kuna watu ambao wameweza kuteuliwa na hiyo sekta ya BBI kama appointment kwa communities. Ukienda kwa hizo counties muhimu. Lakini ukiangalia BBI tumefichwa macho sana kuonyesha kuwa interest ya BBI ni kuunganisha Wakenya na kuleta peace na kufocus on the 9 point agenda. Nikikwambia ukweli, kuna siasa mingi sana ya 2022 kwa BBI. Ukiangalia hata appointment wale wamechaguliwa katika maeneo tofauti tofauti ni wale ambao wanaegea kwa upande wa kieleweki, ambao ni wale ambao rais anataka pia aidha kuwagroom, kuwapandisha cheo hivi, ndio ambao wameweza kuwekwa nao, ndio tumeweza pia kuona pia wameweza kuwa rewarded kwa appointments zingine ambazo sio hata hizi za cabinet pekee.
akina Zack, wanasema akina Zack.
Yes, akina Zaki, rafiki yangu Zaki Kinuthia. Lakini pia kuna siasa mingi sana kwa BBI, na hiyo utaweza kuiona tukielekea uchaguzi, ndio utaweza kuona coalition zingine ambazo unaona vile ODM na iweza Banana iliweza kuja kwa hiyo ya constitution reform na ikaleta chama. BBI itaweza kuleta miegemeo mingi sana ya kisiasa ambayo itashape siasa ya 2022.
Na pia tukubaliane, hakuna venye mtaongelelea mambo na wanasiasa bila kusema siasa.
Mimi nikiangalia.
So it's about politics and it's about power.
So ukiangalia
Labda mwenzetu Robert anaweza tueleza,
nikiangalia nitaangalia kwa two parts. Kwanza kisheria, kwanza tena tuiangalie politically. Ukiangalia politically BBI, mimi naweza sema Wakenya wana shida na unity. We've never had a problem with unity. The only problem tuko nayo ni politicians kushinda kutugawanyisha.
Vested interest.
Unaona? Mtu ako na vested interest inaitwa divide and rule. Unaona? So unapata ya kwamba tunaanza kuchukiana sisi wenyewe to benefit mtu mmoja kwa sababu jamani wetu. Unaona? Unapata ya kwamba ukienda upande wa Nyanza,
labda kwa kifupi muda
but okay, ukienda upande wa Nyanza tutashikana kwa sababu tusupport Raila ni wetu. Ukienda upande wa Mlima Kenya tutashikana tusupport Kamwana, tumpatie birthday present. Hapo ndipo tuko na shida. Unaelewa? So BBI ukiangalia kisheria, tutaichanganua vizuri, iende through public participation, Wakenya waichambue, whatever recommendations ziko pale, kama tutaenda referendum tuende, lakini at the end of the day all citizens lazima wakuwe concerned, waseme ya kwamba we will be voting on what will benefit us as citizens.
Na si ya kwamba tupige kura BBI ama tuelekee kwa upande ya kieleweke, alafu tuseme kwa sababu mtu mmoja amesema we should vote through that direction. Yes.
Haya, asante sana, asanteni sana kwa kuja kukubali mwito wangu wa kuja katika Baraza la Siasa.
Asante sana.
Asante sana kwa kutazama. Hii ilikuwa ni Baraza la Siasa. Jina langu ni Salome Muiruri.